Mwingine ni bora kuwa na mgonjwa mmoja nyumbani kuliko kuwa na njaa nyumbani. Wakati naongea maneno haya, mkutano mzima wakashituka, wakasema, he, bora kuwa na mgonjwa. Nikasema kwa sababu huyo mgonjwa wakati mwingine anaweza akafanyika mtaji, lakini ukiwa na njaa nyumbani itawasambaratisha. Wakaniambia unamaanisha nini? Nikasema unajua, ukiwa na mgonjwa mmoja nyumbani, ingawa atakuwa anateseka, lakini anaweza kageuka mtaji kwa wanaomuuguza. Wakasema unamaanisha nini? Nikasema wewe fikiria hivi, nikimuuliza rafiki yangu Mkristo mwenzenu akiwa anaumwa mnafanyaje? Si mnaenda kumuona? Mnapoenda kumuona mnaenda mikono mitupu? Mnaleta soda, nyama, michele, juisi, vitu gani? Alafu mkifika kule kwa mgonjwa mkamletea, alafu mgonjwa ana malaria, imekataa soda, imekataa nyama, imekataa nini, vile vitu huwa mnarudi navyo, mnaviacha pale. Nani watakao vifaidi? Wale wanaomuuguza, si ndio? Kwa hiyo wale muuguza wanamwambia, aisee, ndugu zako wamekuletea soda, wamekuletea nyama. Anasema nasikia kichefuchefu. Anasema jamani, homa. Wanachukua soda wanasogeza upande huu, huko wanakosogezea nani yupo? Wakati mgonjwa kalala kule, soda zinasogezewa huku. Maana yake yule mgonjwa amefanyika nini? Mtaji. Kuna mama mmoja alikatalia hospitali. Unajua kilichotokea? Tulienda siku moja kuona mgonjwa, tulikuwa na mgonjwa wetu pale hospitali. Sasa wale madaktari wanapita yale masaa ya asubuhi kukagua ni nani wanaotakiwa kuruhusiwa kuondoka. Wakafika kwenye kitanda cha mama huyo ambaye anauguza ndugu yake. Wakamwambia, mama, mgonjwa wako bahati nzuri anaendelea vizuri, na leo mtaruhusiwa kuondoka, dawa zingine mtaenda kumalizia nyumbani. Yule mama aling'aka akasema, unasemaje? Yule daktari akamwambia, mnatakiwa muondoke, mgonjwa wako anaendelea vizuri. Akasema, hapana daktari, usiku amekohoa mara hizi mara tatu huyu mgonjwa huyu, usimuone saizi kachangamuka kidogo, hebu tuongeze angalau wiki moja, tujiangalizie angalau wiki moja, sisi hatuna haraka. Kwani chumba chako tunadaiwa? Kwani kitanda hatulipii? Shida yako ni nini? Akasema umepona, tunataka urudi. Akasema hapana, mgonjwa amekohoa mara tatu, amenisikitisha sana. Kwa hiyo tukienda nyumbani itakuwa hatari, tuongeze wiki moja ili tumwangalizie mgonjwa. Daktari akasikitika akaondoka. Mimi nikawa namuuliza mama, imekuwaje unakatalia hospitali, wenzako hapa tumechoka, tunatamani tuondoke na mgonjwa wetu. Akasema, we mwanangu, angalia kwenye kabati, kile kikabati chake ambacho kiko pale karibu na kitanda. Akasema unaona nini? Akasema naona soda, juisi. Na akasema sasa, akasema unafikiri nikiondoka kwenda nyumbani vitapatikana hivi? Akasema saizi ndugu zangu wanakuja kuniona, wanaleta soda, nyama, juisi, wacha nile kwanza mwanangu. Akamwambia yule mgonjwa, wewe una haraka ya nini? Kwani tukirudi nyumbani unaenda kulima na hali hii? Kaa kwanza, tutakuwa tunakaa hapa angalau kwa wiki kamoja tule kwanza. Akasema mwanangu, nilikuja hapa mimi nimekondeana mama yako, saizi angalau nakuona tumashavu tunabadilika. Kwa hiyo kukaa hapa sio kwa hasara. Kwa hiyo kumbe mgonjwa alifanyika nini? Mtaji. Amen. Lakini njaa ikiingia kwenye nyumba inasambaratisha familia. Njaa ikiingia kwenye nyumba, nilisema jana, hata upendo unapotea. Nilisema jana, wakati mwingine wachungaji, watu ndoa, utasikia oh, mume wangu hatuelewani, mke wangu hatuelewani. Ndugu, njaa ikiingia ndani, hata ungeoa kama mwanamke ka beautiful kabisa, kama kuna njaa mule ndani ataonekana kama mdoli. Mwanaume ataonekana kama kinyago. Ukiona mtu anamtambulisha mke wake, wanaishi kwa amani, wanashiba. Mahali palipo na njaa upendo unatoweka. Wakati mwingine watu wanamsingizia shetani, shetani ameingilia ndoa yangu. Wewe sema ukweli, pana njaa. Shiba ikipatikana na upendo unatoweka, unakuwepo pale. Amen. Jana niliwaambia wanaume wanajua Ndani kukikaa vibaya huwa hatuagi hata kuondoka nyumbani. Unaondoka kimya kimya tu sha. Kwa sababu kiaga swali ambalo nilisema jana hatulipendi, unatuachaje wakati unaondoka? Wakati pale nyumbani hapajakaa sawa. Kwa hiyo njaa ni kitu kibaya.